Mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Leo nimekutana na msanii hapa anaimba miondoko ya asili. Atajitambulisha jina lake na pia atatuambia miondoko ya mbwembwe. Karibu katika kipindi hiki. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu fuatane nami. Naam, karibu. Jina lako unaitwa nani?
Nyanda Busajo.
Wewe Nyanda Busajo, hili ni jina lako katika kulisi kwa wazazi wako?
Ya,
Tuambie kwa nini wewe ni Nyanda Busajo?
jina la ukoo hilo
Jina la ukoo. Wewe unaimba miondoko gani ya asili?
ya asili.
Kama vile labda tumezoea kuona Bongo Flava, tunaona kuna R&B, Zuku na zinginezo. Kwako wewe huko miondoko ya asili mnaimbaje?
Niliona nianzie nyumbani, maki asili imesahaulika. Tunaibua kipaji cha asili na asili tumeiboresha.
Na kwa nini katika mbwembwe zenu nyinyi miondoko ya asili mnapenda kuonyesha onyesha vitisho kama vile kuvaa nguo nyeusi za kiganga na shanga mbalimbali? Kwa nini mko hivyo?
Hayo ndo mavazi yaliyotumika kwa watu wa zamani.
Labda pengine miondoko yenu hii mnatumia uchawi kidogo.
Uchawi, kwanza neno asili ni uchawi.
Tumezoea kusikia vitu vya asili kama vile mavazi kama hiyo rangi nyeusi, ngozi na vitu vingine kama vile mabangili na kuona pia umevaa. Sasa tena wewe unatueleza ni uchawi kwa namna gani?
Asili kama asili, yaani tuseme asili yetu ni kwamba kama ni dawa inatumika dawa kama dawa, kama ni miti inatumika miti kama miti, sio kuloga mtu.
Na
Ni asili ambayo tunakumbuka mababu zetu.
miondoko ya asili hii una muda gani nayo toka umeanza kufanya?
Nimeanza mwaka 2017.
Mwaka 2017. Sasa mtazamaji wa Geita TV kupitia YouTube channel anakutazama kwa sasa, lakini hajasikia mbwembwe zako. Hebu tuambie huko hubabu hubabu, hatujui maana yake nini, lakini tupe akapela moja.
Bosajo nempe mashihango agale kwano ntale ose. Bosajo nempe mashihango agale kwano ntale ose. Umungu baba nyinga kaya eyawiza neyabubi. Umungu baba nyinga kaya eyawiza neyabubi. Yawiza tole yibona neyabobi tole yibona.
Umetisha sana Busajo, lakini pengine tumeona umemtaja Mungu hapo, lakini nyie miondoko ya asili mara nyingi mnatukuza mizimwi au masamva kwa lugha huko ya asili kwenu. Hii ni kweli?
Mungu ni wa wote.
Sasa tuambie, unaabudu dini gani wewe?
Mkristo,
Wewe ni Mkristo. Mkristo mnaabudu zebu gani?
Roman Catholic.
Roma ni Katoliki. Sasa tuambie, mziki huu unafikiri unawavutaje na kuwateka mashabiki, na kwa nini ulipendelea kuimba miondoko ya asili?
Kwanza huu mziki unaelezea jinsi gani amri za Mungu ziliachwa duniani na hatutekelezi. Unaona? Sasa kwenye asili ni mara nyingi watu wanaabudu mizimu, wanaimbia waganga, lakini mi nimebidi nipenye kidogo, maana kila mtu aliyoko duniani anaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeona nikumbushie amri za Mungu.
Waambie ujio wako kupitia kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Mashabiki wanaokutazama sasa, wewe Busajo, waambie ujio wako ukoje?
Ujio wangu wasubiri nyimbo mpya nyingine nitakuja nayo. Yaani naomba mashabiki tu waendelee kusubiri kitu kipya. Na hiki kitu ndo nakishuti leo. Wasubiri video kali inaitwa Mashihango Gangwa Seba. Ndo hii hapa tulikuwa tunaishuti leo. Kuna kitu kipya tena nataka kushusha.
Mtazamaji wa kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali, bado nimesalia katika vilima hivi na nimekutana na wasanii wa nyimbo za asili. Pembeni yangu naona kuna Jibaba hapa ametuna kweli kweli, na atatueleza mbwembwe zake huko kichwani ni aina gani ameweka hiyo. Lakini pembeni yangu namuona mwanadada pia amevalia shanga za asili, watatueleza kwa nini wako hivi. Karibu dada, jina lako nani?
Naitwa Misi.
Misi nani?
Miss Cobra.
Ulivyosema Misi nikashtuka, nikasema Missy Elliott kutoka USA au nimefananisha?
Hapana,
Tuambie kwa nini jina lako unaitwa Misi Kobla?
hiyo ni la dance.
La Desa.
Yeah.
Karibu kaka. Jina lako nani?
Naitwa Chuse.
Chose. Kwa nini Chose? Wewe ni Mkongomani?
Hapana,
Unaimba miondoko gani au wewe ni dansi tu?
ni dansa.
Sasa tuambie hiyo style yako kichwani hiyo ni aina gani ya nywele?
Dredi.
Kwako mwanadada Kobla, unapokata mauno unajisikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri kwa maana ni kama vile mazoezi.
Unafikiri mashabiki wanaokutazama unawaambia nini wewe kama Kobla? Ujio wako ni wa aina gani?
Wangu kama ameipenda ndio hivyo, anakuja tu nafundisha.
Lakini pia una muda gani ukiimba miondoko ya asili wewe na kucheza pia?
Na miaka 2.
Miaka 2. Karibu kaka, kwako imekaaje? Ni miaka mingapi?
Na miaka 4.
Miaka 4. Hebu tuambie mafanikio ambayo umeyafikia mpaka sasa.
Naona mafanikio ni makubwa sana kwangu, ila sijajua kwa wenzangu.
Lakini pengine Miss Cobra, umepata wachumba wangapi kupitia mziki huu wa nyimbo za asili?
Na mmoja tu.
Mmoja tu. Ambaye ndio nani? Umemlisisha kuwa baba wa familia au tu ni mchumba tu kawaida?
Ni mchumba tu wa kawaida.
Lakini unapenda wangapi wewe kuwa nao?
Mimi nampenda mmoja tu.
Mmoja tu. Kwa upande wako wewe unao wangapi pengine ambao wamesha kufuata madadas? Au pengine wewe kutumia nywele zako hizo umekwisha wateka wangapi wachumba? Karibu.
Wengi tu.
Unajikinga vipi na magonjwa ya maambukizi kupitia miondoko yako hii ya asili kama unafuatwa na wengi, na maana ni cheni hiyo?
Najikinga.
Unatumia nini?
Natumia kinga.
Ikitokea mchumba wako anakueleza hatuwezi kutumia mpira kwa sababu mimi nakuamini, wewe utamwamini pia?
Hapana, haiwezi.
Kwa nini huwezi?
Ya, labda tuende tukapime ndio tunaaminiana.
Kwa hiyo kwa namna moja au pengine unaweza ukasema kwamba mchumba wako humpendi kweli kweli.
Nampenda na ndio maana akafuata ninavyotaka mimi.
Mr. Dredi, kwa nini wewe una wachumba wengi sana na wakati dunia sasa hivi imeangamia?
Wale sijawakubalia. Ila ninaye kabisa ambao ni mama watoto kabisa.
Mimi napenda mweusi.
Kwa upande wako unapenda mchumba wa kike wa aina gani? Rangi yake iweje?
Nyeusi.
Nyeusi. Kwa nini mweupe? Umesema nyeusi?
Yeah.
Kwa nini nyeusi?
Sababu mimi mweupe.
Na wewe kwa nini?
Mimi ni mweusi.
Akitokea mzungu akakupenda wewe, utaachana naye?
Mimi kama sijampenda simkubali.
Unapenda kutoka na vijana wa aina gani?
Aina gani yoyote yule labda alioniwezesha kama nilivyosema kwamba hivi na mchumba wangu. Kwa hiyo yule aliniwezesha, ndio siwezi nikasema hivi kwamba hivi nitoke na mchumba mwingine wakati naye mwingine.
Watazamaji wa Geita TV wanataka kutazama sasa, kweli niko na Miss Cobra. Hebu jaribu kutingisha mauno kidogo. Staili yoyote ile pengine unaweza.
Ya, nitajaribu.
Haya, naomba ufanye kabisa, sio kujaribu. Naam, kama mnavyoona niko wanatikisa mauno hapa, lakini staili zao siziwezi mimi. Na mimi nipo najaribu jaribu, na ganga njaa, najikongoja, lakini pia hizi ndio staili zao. Kwa pamoja tunasema mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali, hatuna la ziada, tunalikunja jamvi hili. Kwa herini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.